Unajua, nilitaka kuficha ficha wito wangu kwanza kwa sababu sikuwa karibu sana na mapadre na nini, alafu
Wala hata ukuwa una mtumikizi labda kanisani, minister.
kutumikia nilikuwa natumikia, hilo nakubali, lakini kama mtumishi mwingine tu altareni.
Eh, ndio.
Kwa hiyo lakini nilikuwa kidogo naona aibu wa kuonyesha wito wangu, mambo yasipoenda itakuwaje, alafu isipotimia itakuwaje?
Hamu yako, wito wako itakuwaje? Safari isipotimia.
Kwa hiyo nikaanza lakini kuandikiana na mkurugenzi wa miito wa shirika ndugu wa Kapuchini, na yeye akawa tunawasiliana mpaka akaniita njoo katika, una kipindi fulani ambacho kinaitwa Njoo Uone, unaangalia hali halisi maisha yao, come and see.
Ndio. Wanaitaga wanasema come and see, yes.
Kwa hiyo bado nikazidi kuona kwamba yale wanayofanya maisha yao yanavutia. In fact, sasa ilipofika kuna kipindi ambacho sasa mkurugenzi wa miito anaandika barua kwa paroko kwamba hivi fulani unamfahamu, sijui nini nini nini.
Ndio. Fahamu.
Nafikiri bado paroko hata alikuwa hanijui vizuri, kwa sababu akaja akasema hivi wewe ni fulani, unaona ili sasa kutoa recommendation na nini.
Mm.
Sasa hapo sasa ndio nikaanza kuwa kidogo karibu naye sasa. Kwa hiyo tofauti na matakwa yangu pale pale ambapo kidogo kwa mfano nilikuwa najaribu kukwepa pale pale parokiani, sasa ndio sasa huyo huyo paroko alikuwa wa ile shirika ambayo nilipenda karama zake.
Mm. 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 Eh. Oh.
Yeah. Kwa hiyo kulikuwa hamna escape.
Kwa ikawa bahati yani.
Ni bahati, nichukue bahati na baraka.
Eh, ndio.
Basi mengine ni historia, pole pole nikafuata mtindo wao wa malezi, Ifakara, Jangwani, alafu baadaye tena mwaka wa unovisi kule Mahenge, Kasita.
Mm. Jangwani pale Mahenge, ndio.
Baada ya hapo miaka 3 ya falsafa Zambia, Lusaka, na miaka 4 ya teolojia huko Kola Morogoro.
Falsafa ambayo ilitoka Zambia, yes. Theology, ndio.
Na kipindi hicho sasa unachukua nadhiri kwamba commitment yako kwa maisha ya utawa yanakuwa yanaongezeka. Kwanza zile nadhiri za muda, kwamba bado unajipima, unajiangalia, na wao pia wanakuangalia tabia, nini, karama na kadhalika, uwezo.
Mm.
Na mwisho basi nilipokuwa kule Kola kaona ndio napenda kuwa na maisha hayo ya kitawa daima. Kwa hiyo nikafunga nadhiri za daima 2007, na miezi michache baadaye ukawa pia na ushemasi. Na mwaka uliofuata tarehe 31 mwezi wa 5, sikukuu ya Bikira Maria kumtembelea Elizabeti,
Mm. Elizabeth. Mm.
nikapadrishwa na Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo.
Oh, hongera sana.
Asante sana.
Mm.